Lakini ninachokitambua mimi kwamba msamaha wako Mola wangu ni mkubwa kuliko dhambi zangu. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yajudu wa yastajiru almujrimu, ikiwa Mwenyezi Mungu wewe unaowataka ni wale wazuri tu waliotenda taa, waliofanya mazuri, ndio wanaokutarajia wewe. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi, ni nani yule ambaye kwamba yujiru wa yastajiru almujrimu, yule atakayewapokea wabaya waende kwa nani? Wale waovu waliotenda dhambi waende kwa nani? Ikiwa wako wewe ni wale wazuri tu ya Rabbi, ikiwa wako wewe ni wale watenda taa tu, sisi tuliotenda dhambi twende kwa Mungu nani atusamee madhambi yetu? Sisi tunakujua wewe tu. Kwa hiyo ad'uka rabbi, anasema nakuita Mola wangu. Ad'uka rabbi kama amartani mutadhallilan, tena nakuomba kama vile ulivyoniamrisha kwamba niombe kwa kudhalilika, kwa unyenyekevu. Fa in radatta yadi faman dha alladhi yarhamu. Sasa mimi nakuomba we ukausukuma mkono wangu ukaurudisha patupu, ukiurudisha namna hiyo na kwa staili hiyo, huu mkono utarehemewa na nani? Haya maombi atayaitikia nani? Ikiwa mkono wangu utarudishwa na Allah, mwambie wewe huna msamaha, wewe potelea mbali. Faman dha alladhi, nani mwingine atakayenipokea? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Anasema mali siwaka ilaika wasila, ya Rabbi, mimi sina mwingine, Mungu wangu ni wewe wewe, na mimi wasila wangu ndo wewe wewe. Mali ilaika wasilatun illa raja, tena wasila nilokuwa nayo mimi ni hope na matumaini kwamba mimi nitasamehewa na Allah. Illa raja wa adhimu afwika thumma inni ya muslimu. Kitu cha pili ni ule msamaha wako ulivyo mkubwa. Kisha cha tatu, mimi ni Muislamu bado sijakufuru, naamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yule mwanachuoni aliyosikia habari zile akasema, twendeni tukamsalie Muislamu mwenzetu. Hujui mtu anarudi kwa Mola wake wakati gani. Kwa hiyo ndio maana tunaishi kwa kuwaangalia watu bihusni dhann. Hichi ninachokuambia ni moja katika kukupa mfano juu ya msamaha wa Allah na watu wanavyojua kusema na Mwenyezi Mungu hata kama makosa yao ni makubwa. Kwa hiyo wewe usijali juu ya yale yaliyopita katika maisha yako, ukaja hapa ukasema mimi kwa niliyoyafanya, hata haya maji ya Zamzam ninayokunywa kama nitaogeshwa nayo ya kisima kizima, mimi sitakati. Mimi nimekuja tu hapa, lakini makosa yangu mimi Mungu hatonisamehe. Usiseme maneno hayo. Wewe utakuwa miongoni mwa waliosameheka inshallah, pamoja na sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia musikate tamaa na rehma za Allah. Mtume wetu Muhammad alipokuwa katika Wadi Urana akasema, istansitu ayuha nnas ansitu, enyi watu sikilizeni, nyamazeni. Mtume anataka kutoa bayani, akasema maneno haya nayo tuyachukue tuyafanyie kazi hapa na tutakaporudi. Akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Enyi watu, hakika heshima zenu, hakika damu zenu, hakika mali zenu, nyinyi kwa nyinyi hizi ni haramu. Usile mali ya mtu kwa haramu, usiharibu heshima ya mtu, wala usimwage damu ya mtu. Tena utukufu wake, ubaya wake ni kama ilivyokuwa usiku au utukufu wa siku ya leo, siku ya Arafa, utukufu wa mwezi huu, mwezi wa Dhulhijja, utukufu wa mji huu, mji wa Makka. Angalia namna Mtume anavyotaka damu ziheshimiwe, heshima ziheshimiwe, mali ziheshimiwe. Lakini katika watu ambao hatuziheshimu damu za watu Wala heshima za watu wala mali za watu, tunaingia na sisi Waislamu tulio wengi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema heshima yake na utukufu wake ka hurmati baladikum hadha yaumikum hadha shahrikum hadha, mwezi wenu huu, mwezi wa Dhulhijja, ambao Mtume akisema ma min ayamin al-a'malu saliha fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi, kama mwezi huo. Tena katika mji ambao anasema la uqsimu bihadha albalad, kisha katika siku ambayo anasema alhajju Arafa, siku ambayo Ibilisi anaonekana dhalili kwa rehema nyingi zinavyoshuka, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe yanzil, Mwenyezi Mungu anashuka anavyojua mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika siku ya Arafa na kuwanyunyizia msamaha wake waja wake na kuwapa bishara na kuwapa hongera. Jauni shu'than ghubra, wamenijia wakiwa ni wachafu, nywele matimtimu, namna alivyo ni watu ambao usafi kwao wanaonekana hawakuujua kwa siku mbili hizi, safari namna ilivyo na sehemu walizokaa. Wamekuja kutaka nini? Yarjuna rahmati yakhshawna adhabi, wanataka rehema zangu, wanaogopa adhabu yangu. Basi ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni nyinyi ni mashahidi malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe hawa watu. Tena sio wao tu, na wale watakao wa include na kuwashirikisha katika dua zao. Ndio maana ni muhimu tuwaombee watu wetu, tusiwe mabakhili. Sasa nimekuja mimi hapa na wao wachange pesa zao waje na wao kutafuta msamaha wao. Maana binadamu choyo ndio chake, hususan wanawake. Kwa ajili hiyo basi tuwashirikishe wenzetu, hata kama una mke mwenza kule nyumbani muombee dua na yeye inshallah mwakani aje hapa afanye hija, kwa sababu katika masala yanayoturudisha nyuma Waislamu ni masala ya choyo katika nyoyo zetu, ni kutomtakia zuri mwenzako. Tunatafuta nafasi, wakati gani atakosea huyu aonekani mbele ya watu kwamba hana maana, ni wakati gani atakwenda mchomo katika jambo lake, katika hii taasisi yake yaharibikiwe haribikiwe, ili mwakani asipate hujaji hata mmoja. We uko Arafa lakini unapiga hesabu hizo, uko Arafa lakini unapiga hesabu za kumuingiza mwenzako katika mitego. Mwangalia Ibrahimu Nakhai na mwanafunzi wake Suleiman, mwanafunzi wake Amash. Hawa watu walikuwa wote ni vilema. Mmoja alikuwa na jicho moja, Ama, Ibrahimu Nakhai ambaye ni mwalimu. Mwanafunzi alikuwa jicho na yote mawili yanayo, lakini hayana nguvu ya kuona, kwa hiyo wanafanana. Siku moja Ibrahim An-Nakhai, huyu ni tabi'i katika kibari tabi'in, akamwambia mwanafunzi wake Amash, twende tukaswali katika msikiti mkubwa pale Kufa, tuandamane. Walipokuwa wanaandamana njiani, mwalimu akamwambia mwanafunzi wake, ma dharra law salakta tariqan wa salaktu akhara, hakuna madhara, we kamata njia yako, mimi nikamate ya kwangu. Fa inni akhsha, mimi naogopa, idha raana sufahaul Kufa, wakituona vijana vijana hawa wa Kufa hapa, watasema maneno, watasema a'war yaqudu a'mash. Angalia jamaa na jicho moja haoni, yeye ndo anamuongoza kipofu mwenzake. Yani wote hawaoni, watasema maneno kama hayo, yani watatubeza, watatusengenya, watasema maneno ambayo sio mazuri kwetu. Kipofu anamuongoza kipofu, wewe kamata njia hii, mimi nakamata yangu. Mwanafunzi Amash akamwambia mwalimu, ya Aba Imran, utapata hasara gani wewe in athimu wa ujirna, sisi tukipata thawabu wao wakapata madhambi, wakitusengea dhambi zao, sisi tutapata thawabu, mwisho watakuwa muflis. Acha waseme. Akamwambia la, subhanallah, seme maneno haya. Yani uko radhi Muislamu mwenzako huyo apate dhambi kupitia wewe?
Uko radhi Muislamu wako aingie katika hatia kupitia wewe? Asema la. Asema bal naslam wa yaslamuna khairun min an nujar wa ya'thamun. Tukisalimika sisi wakasalimika na wao ni bora kuliko sisi tupate thawabu wao wapate dhambi. Angalia wenzetu Waislamu walikuwa wanavyopendeleana. Asema la, tusiwape sababu ya kupata makosa. Yaslam wa naslam, ni bora hilo kuliko wao waingie hatiani. Sisi Waislamu sisi leo hilo hatulioni kama ni katika dini, kwamba nafanya fanya ili kumwepusha mwenzangu tu asalimike ni tabu sana, au namuombea yeye kheri ni tabu sana. Ndio maana Mtume akasema afdalul a'mal, afdali ya a'mal. Pale alipokuja bwana mmoja anamuuliza, ya Rasulullah, ma ahabbu al-a'mali ila Allah wa man ahabbu nasi ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah na ni amali gani inayopendeza sana kwa Allah? Mtume kajibu vitu viwili ghali ambavyo si sana kuonekana katika maisha yetu. Sa ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum linnas, mwenye kupendeza kwa Allah mtu ni yule mwenye kuwanufaisha wengine, watu wakapata manufaa kutoka kwake, huyo ndo mtu bora. Wa ahabbu al-a'mal ila Allah sururun tudkhiluhu fi qalbi akhik, na amali bora kwa Allah ni ile furaha unayoingiza katika moyo wa ndugu yako, au takshifu anhu kurba, sio furaha tu, au kumuondoshea kero na tatizo, au tasuddu anhu jua, au kumuondoshea njaa, au taqdi anhu daina, au kumuokoa na madeni ambayo yako juu yake. Angalia mambo hayo. Leo ni Waislamu wangapi wanafanya jambo hili, kuhakikisha wananufaisha wenzao, wanaondoshea wenzao matatizo, wanawakumbuka katika wakati wa haja. Mara nyingine anakuwa anadaiwa mtu mpaka unajua sasa wana kabadilika sana fulani. Hujui kwa nini anadaiwa jamaa na madeni, amekonda kwa atakufa huyu karibuni. Mimi mwenyewe namdai hapa na mimi simsamehe huyu hata kama tuko Arafa. Akishakufa wewe ndo wa kwanza unaenda kwa warithi wake, baba yenu alikuwa anamdai, alikuwa rafiki yangu, lakini nishamsamehe. Nishamsamehe. Kumbe lililomuua ni hilo deni lako. Ulikuwa una uwezo wa kumsamehe ukampa relief. Bwana, leo tuko Arafa hapa, unajua lile deni langu nilikuwa nakudai, nimekusamehe. Angalau akaondoka hapa na furaha ya kusamehewa makosa na ukamwondoshea ile mizigo. Miongoni mwa mizigo ya kudondosha aliyosema Sheikh Yusuf, kana mizigo ya madeni. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio tu hizi ibada. Uislamu ni ile system ya maisha full na muamalat kati yetu sisi, na muamala mkubwa ni katika pesa, katika biashara, katika kuingiliana, maingiliano, urafiki, ujirani. Hapa tupo pamoja, tupo pamoja. Kuna watu hataki kwenda kukaa pahala fulani kwa sababu yuko mtu fulani, hataki kumuona fulani anapita, au hata kumtizama hataki, au hata kumsikia hataki, hata kumuona hataki. Unataka nini? Kwa sababu ule muamala na maingiliano, lilitokea hili au lilifanyika hili au limetokea jambo kadha na fulani na fulani na fulani na fulani. Uislamu wetu utakamilika kwa mtu kuwa na manufaa kwa wenzake, mtu kuleta kheri kwa wenzake na kuwaondoshia kero na matatizo. Ndugu zangu, leo sio siku ya mawaidha mengi, leo ni siku ya dua nyingi. Lakini miongoni mwa dua zitakazopendeza zaidi, usikubali kuondoka hapa bila hata ya kumwaga chozi kwa ajili ya Allah. Kuna watu kutokea tuzaliwe hatujawahi kulia kwa ajili ya Allah. Kulia tunalia sana kwa mengi, tunalia sana kwa masaibu mbalimbali, tunalia sana kwa mambo ya kidunia, lakini kulia kwa ajili ya Allah mpaka kukae kwa zawadi kwamba miongoni mwa watu 7 watakaokaa katika kivuli siku ya Kiyama, mmoja ni rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu min ad-dam, mtu aliyemtaja Allah, yuko pale kajichimbia chini ya mti anamtaja Mola wake, Yuko peke yake pale au yuko na wenzake, dhikri ikampeleka mpaka akadondosha machozi kwa ajili ya Allah. Unaona kwamba kwa maneno tu ni rahisi, lakini kwa matendo ni ngumu. Labda ujisaidie kwa viksi na vitu vingine vingine vikali vikali, lakini hapo utakuwa hujalia. Wengine wanasema si Mtume kasema illa mtabku fatabakau, kama hamjalia basi jilizeni. Kwa hiyo katafute moshi au na vitu vingine vingine, lakini muhimu sana kwa sababu lan yalija nar, hatoingia motoni rajulun, mtu ambaye bakat aina, macho yake yametoa machozi, khaufa min Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah, kwa ajili ya kumtaja Allah, hatta yauda labanu ila dhari, labda maziwa yakiweza kurudi katika ziwa lake, kitu ambacho ni muhali. Wanachuoni wa mantiki wanakuambia haiwezekani. Kwa ajili hiyo, fanya utaratibu wako, fanya dua zako, kaa kikao chako, lakini machozi huna tuskabul abarat, machozi yanamwagwa hapa. Kama hutolia hapa, sijui utakwenda kulia wapi tena. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ibada iliyokubaliwa, ibada iliyofaulu, ibada iliyokuwa imetakiwa wajha Allahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Asante Sheikh Othman. Sasa tumefikia mwisho wa ratiba yetu hii, na nadhani tumepata faida kubwa sana, kwa sababu kila shekhe aliyosimama hapa alikuwa na vionjo vyake hasa na mashrabu yake hasa. Kwa hiyo tutaendelea kupata hivi vionjo tukirudi katika viwanja vyetu vya Mina mpaka siku tunaondoka. Lakini sasa imefika wakati wa ratiba.